Kitendo kimenikera sana, lazima nikifikishe kwa mkuu. Kimenikera sana.
Ina maana ulimwacha dadangu uje umuoe mke wangu, si ndio?
Wewe bro, unanifahamu mimi wewe?
Nakuuliza, ulimwacha dadangu tuishi na mke wangu?
Sikia, wewe unajua nini? Unajua nini wewe?
Hapa ni nyumbani kwangu. Uweze ukafanya kitu chochote
Unakuja kuniaibisha. Sikia. Mimi na maswala wewe. Tafadhali, naomba tuheshimiane bro. Naomba tuheshimiane bro.
Nitakufanya kitu kibaya.
Tuheshimiane.
Shika hiki. Shika na hiki. Angalia hapa alivyomfunga mtoto wake.
Kwenye dawa za wakurugenzi.
Unaona?
Kuanzia sasa mimba hiyo haitazaliwa, na mimba hii nimeihamishia kwa binti yangu.
Kamfunga mtoto wake.
Wewe utakuwa umebeba mimba empty.
Sihitaji malumbano ya aina yoyote. Wewe umesema siku 7. Wewe ulipewa miezi 3. Ila lakini alitimiza ahadi yake.
Inatakiwa mpige limbwata mkeo. Limbwata? Ndio.
Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu maadili. Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu jamii. Ndoa, ndoa za mkataba.
Unaona hii application hii hapa hivi. Hapa hivi huwa tunabonyeza, kwa mfano labda unahitaji kumhaki mtu ili asiendelee kukusumbua sana.
Sawa.
Unabonyeza hapa au unakuja unabonyeza hapa. Hapa hivi.
Namba 4 hapo.
Namba 4 hapo. Ukimaliza unarudi huku kwenye back. Unabonyeza, maana unarudi kuitafuta ile namba ambayo ina pembeni. Hello. Abeli. Salama kaka, kwema?
Kwema, nije kukutembelea. Nipe location.
Location nipo nyumbani tu, nimepoa zangu hapa. Haina tatizo, utanikuta tu nipo nimetulia hapa.
Muda si mrefu.
Basi sawa. Hakuna tatizo, wewe nikute tu nipo. Basi sawa.
Mkuu, leo sio siku yetu ya kukutana hapa Kilingeni. Umetuita hapa kuna nini?
Sio mimi niliyowaita.
Mkuu, nimewaita hapa kuwajuza. Sadaka yenu niliyoiahidi ipo njiani inakuja. Hivyo basi, muda wowote nakamilisha ahadi yangu.
Mkuu, una mamlaka ya kuona kila kitu kinachoendelea kwenye ardhi hii. Tunaomba tutazamia hiyo nyama kama imefika, kwa pamoja tuione.
Na ni kweli nimeiona hiyo sadaka imeshafika katika ardhi hii, lakini haitufai kabisa hata kidogo.
Mkuu, tunaomba tuletee hiyo mboga wote tujiridhishe.
Mkuu, nyama yenye supu supu hivi, nyama tamu hivi, alafu unasema haitufai. Hauna kwa kaile peke yako niko kitambi chako mkuu eti. Ndio vitu vyangu kabisa mkuu. Vitu vyeusi, nyama nyeusi huwa ni tamu sana, ndio vitu vyangu. Chi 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 chi. Ndio vitu vyangu. Mkuu, yani hii hata ukisema hatuili, mimi nitaivizia. Haki ya nani mkuu?
Mkuu, hii nyama haitufai. Kwanza mtu mwenyewe ni mweusi, halafu hana nyota. Kwa hiyo nyama haitufai kabisa.
Kaa kelele fukwe wewe. Mbona unapiga kelele?
Wewe fukwe. Kisa wewe umekula umeshiba. Eh? Yaani wewe umeshiba, halafu unatunyima sisi raha. Si mimi napenda nyama nyeusi. Napenda kutafuna. Eh?
Ah, tulia.
Karibu.
Chuma, surprise! Surprise for you. Karibu baby. Karibu sana.
Karibu Abeli.
Asante Chuma. Vipi hapo?
Ni kwema?
Yeah, surprise for you.
Oh, ni mkeo?
Yeah, ni mke wangu. Baby, ndugu yangu yule. Yule pale ni ndugu yangu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, kuwa na amani sana. Ila changamoto moja ya ndugu yangu, alinitangulia kuoa, ila sasa ninamtangulia kuitwa baba. Yaani muda si mrefu nasikia Chuma. Karibu kae. Kaa hapo mtoto sana. Yaani usio na wasiwasi. Taratibu sasa na wewe. Hapo. Niambie ndugu yangu.
Abeli. Cha kwanza nikupe hongera sana.
Ah, asante sana. Ila si leo nimekuja kuamini kuwa kutangulia sio kufika. Kwa sababu ndugu yangu alinitangulia kuoa bana. Unakumbuka kipindi kile? Nikasema hapa nikichelewa chelewa nitakuta mwali sio wangu. Na mimi nikasema nisifeli. Lakini cha ajabu sasa, wewe umenitangulia kuoa ila mimi nakutangulia kuitwa baba. Vipi hapo? Unafeli wapi? Changamka basi eh? Shemeji, changamkeni. Yaani muono asogoje tu yaone jamani eh? Unafeli wapi?
Abeli.
Naam.
Ni kweli kabisa unachokizungumza uko sahihi. Heshima ya ndoa ni familia, tena ni familia yenye watoto. Na mimi nakubaliana na usemi wako kwa kutangulia si kufika kaka.
Na unajua kaka, heshima ya ndoa ni kuwa na familia. Kwa sababu ukiangalia umri unaenda kwa sasa. Wewe unadhani utakapochelewa chelewa unahisi utakuwa sahihi?
Sote tunaoa ili tupate familia yenye watoto. Na mimi nilikutangulia kupata mke. Ila kabisa dhahiri dalili zinaonyesha unaenda kunitangulia sasa kupata mtoto. Lakini na mimi niko njiani nakuja.
Nimefanya hivi ili kukuambia uchangamke. Muda unaenda kaka, umri unaenda, shemeji, umri unaenda. Muda huo shangaa mpate mtoto wa kwanza uzeeni. Je, mjukuu mtampata mkiwa wapi? Changamkeni ile. Si unajua ndugu yangu tena. Changamkeni bana. Sio mnakaa tu hatuwaelewi hapa. Kama umenielewa itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa?
Unajua Abeli, swala la kupata mtoto haliletwi na sisi. Mwanadamu anaweza akatengeneza mikakati ya kupata ndoa, kupata familia, ila kupata mtoto ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayepanga huyu apate mtoto au akose mtoto. Kwa hilo jambo liko nje ya uwezo wetu.
Shem, sijali shemeji yangu. Mungu atawashushia wepesi. Pia atawanyoshea mkono wa baraka, mtapata muda sio mrefu.
Nimekuelewa Abeli.
Ya, ndio hivyo.
Karibuni sana.
Karibu mkuu.
Sina muda wa kupoteza. Kama umeshindwa kutoa ile ahadi tuliyokubaliana, nitakuondoa kwenye chama chetu. Pia nitakupa adhabu ya milele.
Wewe Ombi la mwisho mkuu, kama ilivyo sheria yetu, sadaka ikikataliwa huwa tunatoa sadaka nyingine kupitia ile ile iliyokataliwa. Kama ni mwanaume akioa tunatoa mke, na kama ni mwanamke akiolewa tunatoa mme. Naomba unitazamie mkuu, sadaka itakayotufaa.
Hiyo ndo sadaka inayotufaa, na pia inatakiwa ishee damu na mwanao. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Nyika. Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu maadili. Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu jamii. Ndoa, ndoa za mkataba zinakosesha furaha. Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu familia. Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu maadili. Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu jamii. Ndoa, ndoa za mkataba zinakosesha furaha. Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu familia. Oh,
Paliva,
Be.
usiku unatoka wapi?
Chuma, sasa hivi ni usiku, saa 9 sasa.
Sorry, nahisi kama kuchanganyikiwa. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa.
Hivi unahisi kwa nini mwanaume anaoa na mwanamke anaolewa?
Mwanaume kuoa na mwanamke kuolewa ni mpango wa Mungu. Watu wanaoana hujenga familia.
Vizuri. Inaonekana uko vizuri sana kwenye kujibu maswali. Unaweza ukaniambia nini faida ya familia?
Watoto.
Safi sana. Faida ya familia ni watoto. Mimi na wewe tuna miaka 3 kwenye hii ndoa tunaishi. Hakuna dalili yoyote wala chembechembe yoyote ya kupata mtoto. Marafiki zangu wote walionitangulia kwenye ndoa na wale niliowatangulia kwenye ndoa wote wana watoto, kasoro mimi tu. Unahisi hii ndoa yetu ina amani?
Ndiyo, ina amani. Maana yote hayo ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mungu ni Mungu gani huyo asiyependa kuona furaha kwa watoto wake ikiendelea?
Jamani Chuma, tuendelee tu kuvumilia. Huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Atatupatia tu watoto.
Paliva, sidhani kama Mungu anaweza akapendezwa na hiki kitu kinachoendelea humu ndani. Yaani Mungu asipende sisi kupata watoto. Siwezi nikaendelea kukubali asali inazidi kuingia kwenye familia yangu. Nasema hivi, huyo Mungu unayemjua wewe, kuanzia muda huu utaenda kuishi naye. Mimi na wewe mkataba wetu umeishia hapa. Nadhani umenielewa vizuri. Chukua kila kitu unachoona kinakufaa, kisha uondoke ndani ya nyumba yangu. Na ukitoka nyumbani kwangu usirudi tena. Sasa subiri nikuonyeshe.
oh yeah.
Nyamaro mwanangu, sasa umekuwa na wewe ndo mtoto wa pekee kwenye familia yangu. Nahitaji nikukabidhi mali alizoziacha marehemu baba yako, yakiwemo na mashamba. Lakini kabla sijakukabidhi, ni lazima upate mwanaume wa kukuoa.
Sawa mama, nimekuelewa. Na kuhusu kuolewa, Ondoa shaka. Maana tayari naye mchumba wangu mjini. Na muda sio mrefu nitamleta kwako kumtambulisha.
Mwanaume ninayemhitaji mimi anatoka hapa hapa kijijini na si mwingine ni Masuke. Masuke ni kijana mzuri sana, tena ni mchapakazi, na imani atakufaa hata kwenye usimamizi wa mashamba yako.
Yaani mama, mimi niolewe na Masuke? Mimi mama siwezi kuolewa na huyo mwanamume wako unayemtaka wewe.
Kama mimi ni mama yako, ni lazima uolewe na Masuke. Utake usitake, utaolewa.
Lakini mama, mambo ya kuchagulia na wanaume yaishagapitwa na wakati. Mimi natakiwa mimi ndo nichague, sio wewe unichagulie mama yangu.
Sasa mwanangu, mwanaume wa mjini na mashamba wapi na wapi?
Kwa kweli kwa huyo kijana mimi hapana.
Wewe umenitangulia kuoa ila mimi nakutangulia kuitwa baba. Heshima ya ndoa ni kuwa na familia. Kwa changamkeni ile. Si unajua ndugu yangu tena.
Shogangu, mambo
Poa za siku.
nzuri Milembe, naona zidi kuna wili tu unanenepa tu.
Jamani, mimi nitakuzidi wewe ambaye ulikuwa mjini shoga yangu.
Haya bana, tuachane na yote 9 10. Mwenzio nina jambo limenifika hapa.
Jambo gani hilo?
Sikuhusiana na mama.
Amefanya nini?
Mamangu nampenda, lakini kwa hatua aliyofikia, kwa kweli siwezi. Yaani mama mimi wa kuniita ananikalisha kikao, eti ananiambia mwanangu atakiwa uolewe. Umekuwa sasa. Nikasema asante Mungu. Muoaji mwenyewe sasa ni yule mkaka yule anayejiita sijui Masuke, yule mkaka mwenyewe mweusi yule. Kijiji kizima nahisi yeye ndio mweusi.
Masuke wapo hapa kijijini kwetu. Ila shoga yangu mimi naona hilo sio wazo baya. Kwa sababu mama amekuchagulia mtu ambaye yuko sawa na ameona ni mtu sahihi kwako. Kwa hiyo mimi shoga yangu hata sioni kama hilo jambo ni baya. Ni jambo la heri. Yaani hapa kijijini hapa wadada wanagombana. Yaani kila mdada hapa kijijini anatamani kuwa naye. Kwanza ni jasiri, anajituma, mchapakazi. Wewe shoga yangu mbona unafeli?
Haki ya Mungu, nilijua zimo hizi, kumbe zimo hizi tatu.
Hasa shoga yangu, hapo mimi nilichokosea ni kitu gani? Kwa sababu mama amekuchagulia mwanaume sahihi. Kwanza yule kijana ni mpambanaji, jasiri, anajiamini. Yaani kila mtu hapa kijijini angepata nafasi ya kuwa naye, basi angekuwa naye. Wewe unakataje nafasi kama hiyo?
Sasa shoga yangu, mimi cha kukwambia tu, mwenzio sina nyota ya watu weusi. Nyota yangu ya watu weupe. Kwa heri.
Ah, Mungu wangu. Hey, huyu Nyamarwa huyu. Si mjini ndo pamemfanya kuwa hivyo. Kwa nyota gani aliyokuwepo nayo huyu dada? Hey, kilingeni penyewe tu amemkataa kumla nyama.
Palivyo mwanangu,
Abe baba,
habari za nyumbani kwako?
si kwema.
Si kwema?
Ndiyo.
Kuna tatizo gani?
Alikuja rafiki yake na Chuma hapo nyumbani, tukasalimiana vizuri tu, lakini sasa maneno yake baba yalinivunja moyo sana. Baba, moyo wangu uliuma. Akaanza kusema, wewe Chuma umetangulia kuoa sasa, angalia mimi nimeoa mwishoni, mke wangu ana mimba. Anasikilizia sasa kwenye tumbo la yule mwanamke aliyokuja naye, eti katoto katakuwa analia ng'aa ng'aa. Nikawa naona baba Chuma hasira inampanda, yani ameumia moyoni. Kiukweli baba, sasa hivi mimi sina amani, nimeshindwa kuelewa. Hivi kweli mimi ni wa kunifanyia hivyo kweli Abeli?
Abeli huyu huyu.
Ndio.
Hivi Abeli hanifahamu? Mwanangu,
Abeli.
hilo lisikupe shida mwanangu. Nitamfanyia kazi. Mimi ndo mzee Mpanga.
Karibu dada, karibu sana.
Asante.
Kuna sukuma wiki, kuna mchicha. Karibu sana. Nikuhudumie nini?
Naomba mchicha wa 500 na sukuma wiki za 500.
Ah, sawa.
Ah, mbona hujaufunga?
Ah, kamba sina dadangu. Si unajua hapa ndo bado tuko shambani. Tukisema tutoe hapa shambani tupeleke sokoni ndo tunakuwa tumesha ufunga.
Una chenji?
Chenchi shinga?
5,000.
Chenchi hapana. Acha tu nikaombe hapo kwa majirani.
Chenchi baki nayo tu.
Eh? Chenchi nibaki nayo?
Kazi yangu ya bustani utanipendaje we mtoto wa mjini?
Sawa, nashukuru sana. Karibu tena.
Asante.
Karibu tena.
Samahani lakini
Bila samani.
Mimi nimewaiteni hapa kwa kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Vizuri sana. Mimi mzee nahitaji kuvunja mkataba wa kuishi na mwanao. Kifupi simpendi na sihitaji kuishi naye. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri tu.
Karibu mwanangu.
Abel,
Kuna tatizo gani kwenye ndoa yenu?
hakuna tatizo lolote lile. Kaniambia kwamba tuje nyumbani hapa tukusalimie.
Hakuna tatizo kwenye ndoa yetu. Paliva. Hakuna tatizo. Mzee, iko hivi. Nadhani sote tunafahamu kuwa watu tunaoa ili kutengeneza familia. Na familia bora ni familia yenye watoto. Mimi na binti yako tumeweka mkataba wa miaka 10 ya kuishi. Na sasa tumemaliza miaka 3. Hakuna dalili yoyote ya kubeba ujauzito wala dalili yoyote ya kwamba mume wangu basi na hamu na maembe mabichi. Hakuna. Yaani binti yako ana tumbo la chakula tu mzee. Hana tumbo la uzazi kabisa huyu. Nimeona kuliko kumaliza miaka 10 yote ni hasara, ni heri niishie hiyo miaka 3 iliyomalizika kwa hasara. Inatosha kabisa mzee wangu.
Mzee, mbona imekuwa mapema hivyo kuvunja mkataba wako?
nina jambo nahitaji tuzungumze kuhusu kazi.
Haina shida. Unahitaji kulimiwa shamba?
Hapana. Ni nje kabisa ya kilimo.
Kazi gani? Karibu, unaweza kuzungumza, haina shida.
Mimi naitwa Nyamalwa. Ni mtoto pekee kwenye familia ya Bi Nyamalwa. Sema sijakulia huko, nimekulia mjini. Na nimekuja huku kwa jambo moja tu. Mamangu anahitaji sana niolewe. Na amekuchagua wewe.
Kazi yangu ya bustani utanipendaje we mtoto?
Lakini mimi sihitaji kuolewa kwa sasa. Nataka tu nimfurahishe mama yangu.
Sawa. Uko sawa, lakini hata mimi kwa sasa sihitaji kuwa na mahusiano yoyote, sihitaji kuwa kwenye ndoa. Sawa. Kwa hiyo kwa hapo dada, haiwezekani. Tafuta mtu mwingine.
Ni sawa. Na ndio maana ya kwambia tutengeneze ndoa feki.
Unamaanisha ndoa abortion?
Ndio. Kwa maana kwamba hatufanyi chochote.
Sasa ombi lako limekubalika. Na pia ombi lako litakuwa ina gharama sana. Kunishika na gharama yake, kunishika mkono gharama yake, kunishika sikio gharama yake, kunishika shavu gharama yake.
Sawa. Kuhusu watu usijali. Nitakulipa kiasi cha pesa yote unayohitaji wewe.
Mchezo umeisha. Karibu tena.
Haya, asante.
Mimi naitwa Masuke. Naitwa Masuke. Karibu sana kwenye bustani yangu, ila usijali. Ishu yako nitacheza vizuri na imani utafurahi. Ila sasa hamna kufanya chochote kama ulivyosema awali, sawa?
Usijali.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Kazi yangu ya bustani utanipendaje we mtoto wa mjini?
Nisikilize vizuri mzee. Unaposema kwamba imekuwa mapema, hakuna mwanaume yoyote mzee anayeweza kuona asali inaingia kila wakati pasipokuwa na faida yoyote. Huyu binti yako anajaza choo tu nyumbani kwangu. Kwa nini endelee kuona asali inaingia? Huyu binti yako ishi naye mwenyewe, ila kwangu nimeshamalizana naye.
Aha, nimekuelewa. Nipe siku 365 sawa sawa na mwaka mmoja, ili niweze kumwandalia mazingira ya kuishi mkeo.
Sawa, nitatumia heshima yako tu mzee. Nitakupatia hizo siku 365 kama ulivyosema. Ila basi naomba pia na wewe utumie hekima kubwa sana kuzilinda hizi siku nilizokupatia. Isizidi hata siku moja wala lisaa. Nadhani nimeeleweka vizuri kabisa.
Wewe Masuke, umenishia nini huko?
Unajua ndugu yangu Ponda Ponda, wewe ni rafiki yangu. Kuna vitu baadhi inabidi nikushirikishe wewe kama rafiki yangu. Kuna mchongo nataka nikupe, ila utakuwa na kaba.
Mimi nakabaga watu kijiji kizima wanachagua. Mimi nawakabaga vizuri wewe. Nawakabaga vizuri wewe walimu mtu wanafahamu. Mimi mkabaji mzuri sana. Mtu gani wanachotaka nikamkabe nani sasa? Sijui unataka nikamkabe nani niambie.
Mimi bwana, kuna mwanamke nimempata. Huyo mwanamke ameomba tucheze dili. Lakini mimi nikaona mimi weusi sio vitu vyangu. Kwa sababu amezungumzia pesa, nikaamua nimkubalie. Anaomba tuoane kimchezo. Yaani iwe ndoa feki. Lakini mimi ameniambia atakuwa ananilipa, nimekubali. Kwa hiyo nimekubaliana naye. Hebu nipe ushauri wewe kama ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe imekufuga Unataka kuishi mtu mwingine tena uongeze bajeti nyumbani kwangu.
Yaani ndio maana nikakwambiaje ni mchezo wa pesa. Yaani yeye amekuja anaomba tuoane. Si umenipata? Si unanielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa. Lakini chunga kitu kimoja. Zunguka kote ila tu usiguse mali zangu. Usiguse vitu vyangu.
Wewe mimi niguse mchicha, niguse shamba. Mtoto ana pesa nakwambia ana hela, niguse mchicha, shamba. Ah, yani wewe mimi pia nishatoka kwenye hizo level. Sasa hivi nipo kwenye level nyingine. Nipo kwenye level za kuchukua 30,000 kwa siku. Yaani mimi naguswa tu mkono pap 10,000. Pap 10,000. Mguu 10,000. Nikipigwa busu 10,000. Sasa unaona nina pesa. Yaani kwa mwezi tunaweza nikakwambia naingiza hata 800,000 kwa mwezi.
Ah, kwa hiyo maisha ya kazi unaiacha. Unakuwa kwa mwanamke kugusa tu pale nyingi. Washa. Washa mimi naondoka.
Sikia nikwambia, sikia ponda ponda. Mimi simaanishi kazi naiacha. Ni mchezo tu na tunacheza mchezo wa muda fulani, ukishaisha tunaachana.
Nisikilize, nyumbani kwangu kumekaa tu. Sawa. Unaishi kwangu. Kwa hiyo usifanye nyumba yangu ikawa ya moto ukaisha mwanamke mwingine. Basi sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Mimi uoa sio utajijua mwenyewe. Maana mimi ndio poda poda. Napata hivi maki yangu inakaa sawa, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwalimu kipindi hicho.
Wacha wewe.
Nilikuwa nafundisha chekechea, nikafundisha form 4, nikafundisha form 7.
Umesikia ponda ponda? Nikiwa navuta pesa kwa yule dada na kupeleka kilabuni. Unalala kilabuni. Yaani wewe kazi yako ni kunywa tu, kula bia, kula bia, chakaza mtaa.
Wacha wewe.
Wewe si ndio ponda ponda? Kwa hiyo nakuwa nakuja na ukilala kwa nakujia na toroli na kubeba.
Sawa.
Unaionaje hiyo?
Hayo ndio maneno sasa. Hayo kuzungumza hapa. Kumbe chakula yashamaliza.
Yaani
Sasa nisikize kitu kimoja.
Ndio.
Hii imekaribia kuisha, sivuki hapo, ilikuwa imeshakwisha. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kitu kidogo basi. Sio mpaka watu wasikie mama.
Sasa maskini, kwa una nyosha maelezo, nyosha maelezo.
Chako niongeze nikarelax nyumbani. Niongeze nyingine ya hivi.
Ah, sasa wewe nawe unataka kuzidi. Yaani hujaimaliza, unataka tena nikuongeze kitu kingine. Sasa utafika nyumbani wewe. Wewe utazima njiani wewe.
Oshiza kwa wewe. Noma shilingi 500 tu. Hadi 500 tu.
Ah, wewe sasa unataka kuzidi wewe. Wewe unataka kuzidi wewe. Wewe niangalie kama ipo. Unajua? Ngoja.
Huwezi kukosa.
Ah.
Washe wewe. Sawa. Unajua ndio maneno sasa. Hayo ndio maneno kwangu utakaa milele.
Taka milele.
Utakaa milele kabisa.
Ndio maana kukubali wewe ndio ponda ponda na kuaminia.
Rafika nyumbani kwanza. Ninue kwanza.
Yaani wewe pombe wewe. Hebu niache bwana mwishoni.
Mr.
Utajifia kwenye pombe ndugu yangu, utakufia kwenye pombe.
Wewe.
Hapo na huu mkoti ni wa kwangu, uache kuna uvaa chenzi wewe.
Mi mwenyewe fukara, Masuke nitapata nini? Au umepanga kuntoa kafara? Unipeleke uchawini, taarifa zako nilishazipata. Mnazopanga uchawini, mnapanga nife nife.
Balungu, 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 abakwera, abakwere, mlete, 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 mlete. Wewe binti, nimekuweka kwenye haya maji yenye dawa za wakurugenzi. Kuanzia sasa mimba hiyo haitazaliwa, na mimba hii nimeihamishia kwa binti yangu. Wewe utakuwa umebeba mimba empty. Mimi ndio mzee Mpanga.
Oh yeah. Ah, oh, oh.
Nahitaji nikukabidhi mali alizoziacha marehemu baba yako, yakiwemo na mashamba. Lakini kabla sijakukabidhi, Ni lazima upate mwanaume wa kukuoa.
Nitamshawishi mama angalau niuze shamba moja ili nikuridhishe na ili tuishi maisha ya furaha mimi na wewe. Si unajua tena ninavyokupenda.
Najua.
Sawa.
Mwanaume ninayemhitaji mimi anatoka hapa hapa kijijini.
Hii ndo fursa ya kutimiza ahadi yangu kwa G. Ninatakiwa nikubaliane na mama ili nimshawishi huyu kijana tutengeneze ndoa Boshin. Na huyu kijana akikubali kutengeneza ndoa Boshin, hapo ndipo mama atakaponiamini na kunikabidhi mashamba. Ndipo nitakapouza na kutimiza ahadi yangu kwa G.
Mama,
Niambie mwanangu.
ujue mimi nakupenda sana mamangu. Na sitaki nikufedheheshe. Nimekubali kuishi kwenye matakwa yako. Yaani namaanisha nimekubali kuolewa na huyo kijana unayempenda wewe. Ukimpenda wewe, hata mimi nitampenda.
Safi sana mwanangu. Nyamalo mwanangu, katika siku nilizonifurahisha ni siku ya leo. Nimefurahi sana kwa kuyatii maneno yangu. Sasa basi, inatakiwa utafute muda ili uwe karibu na yule kijana.
Tatafuta muda nitaongea naye.
Sawa mwanangu, utafurahi sana.
Haya baba.
Mjomba,
Mm.
haukumalizia ile historia yangu. Wewe uliniambia kuwa mama yangu alifariki kwa ajali, lakini vipi kuhusu baba yangu? Yeye yuko wapi?
Nyakilo, babako aliachana na mamako ingali bado uko tumboni, na baada ya hapo sikutambua babako alikwenda
Kwa hiyo namaanisha hata wewe ufahamu babangu alipo?
kabisa. Sifahamu babako alikoenda, lakini na imani babako bado yuko hai, na siku yoyote mnaweza mkakutana na mkaonana.
Mjomba, mbona mimi nahisi kuna kitu unanificha?
Nyakilo, mjomba wangu, mimi nadhani kwa sasa akili zako zote ungewekeza kwenye masomo na si kufuatilia sana mambo ya duniani.
Nyakilo, hebu nifuatie simu hapo.
Hichi kiwanja chakiuza shilingi 7,000. Alafu na hii nyumba hii chauza 2,000. Itakuwa shilingi 15,000. 15,000 kweli? Hapana. 7,000 jumlisha 2,000, 12,000. 12,000. 12,000. 12,000. Alafu na huyu Masuke huyu shamuuza shilingi 500. Shilingi 500 Masuke itakuwa shilingi 12,000 jumlisha 500. 12,000 jumlisha 500 ilikuwa 25,000. 12,000 jumlisha 500, 15,000, 25,000. 25,000.
Alafu Masuke na hii duduasha hii. Kila siku linamuosha lile jeusi. Lile nitauza 200 kwa sababu halina faida. Hesabu ya kuzuia ni yeye na shughuli siku yule kuwatisha mimi. Hiyo ndio shughuli kabisa.
Odi.
Halo. Shikamoo baba.
Marahaba.
Nzuri baba. Habari za huko? Hatujambo. Nakusikia baba.
Nakuhitaji kesho asubuhi nyumbani. Amepatikana mwanaume wa kukuoa
Sawa baba. Aya baba.
ili mje mkutane naye.
Sawa.
Pariva,
Be.
mbona baada ya mazungumzo muonekano wako wa sura umebadilika? Mzee amekwambia nini?
Baba amesema amenipatia mchumba.
Mchumba?
Ndiyo, na anahitaji niende nyumbani sasa nikakutane na huyo mchumba.
Mbona baba anataka kunivunjia heshima sana? Hivi anawezaje kutafutia mchumba hali ya kuwa anajua wewe ni mke wa mtu? Isitoshe hata mkataba wetu haujamalizika. Hebu nisubiri nije kwanza.
Halo. Ndio ni mimi. Ah. Ya siku bwana. Aise ni nzuri sana. Nilitaka nikujuze, karibu sana kwenye himaya yangu. Nilikuwa nakutaarifu jambo moja, la kwamba
Karibu.
Shem, kwema?
Kwema.
Uzima upo?
Mimi mzima. Ungekuta kesho ya kunywa uji hapa, ungesema kuna msiba. Mimi mzima, siona kabisa.
Sawa. Nimekuja hapa namuulizia Masuke. Nimemkuta?
Masuke hapa. Bwana mimi mwenyewe nimetoka kupiga vitu vyangu hivi, nimekuta hayupo. Hapa uende huku mnakokutaniaga huko.
Sawa basi. Ngoja nitemke huko chini nione kama nitamkuta. Endapo utapishana, mwambie nilikuwa namtafuta.
Sawa.
Sawa, kwa heri.
Pumbavu. Ubati yako unanyashi. Usingekuwa unanyashi, ningekupiga wewe mwanamke. Sio Masuke tu, hata mimi naweza kukusuka.
Ule mkataba wa miaka 10 Sikuona chochote, niliona ni
Abeli,
Naam.
kuna jambo moja tunahitaji ushauri sana kutoka kwako. Kikweli ndoa yangu kwa sasa ina changamoto kubwa sana. Mzee alimuhitaji mke wangu nyumbani kwake, na hofu yangu kubwa ni kwa mtoto. Kama mzee atamchukua mke wangu, unahisi yule mtoto nitakaa naye mazingira gani kaka?
Chuma, hilo ni jambo dogo sana, ila tu linahitaji ujasiri. Kuna mambo matatu inabidi utembee nao kichwani kwako. Inatakiwa mpige limbo hata mkeo.
Limbwata?
Ndio. Ukifanya hivyo atakusikiliza kwa jambo lolote lile. Chochote utakachomwambia atakusikiliza. Nadhani hapo utakuwa umenielewa.
Abeli,
Naam.
katika maisha yangu yote niliwahi kuishi, hakuna hata siku moja niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji wala kutumia dawa aina yoyote ya mitishamba. Hili swala nawezaje kulifanya?
Nisikize kwa makini. Kuna mganga wangu mmoja hivi huwa ananisaidia kwa mambo yangu mengi sana, na imani ukienda atakusaidia. Hivyo basi, kama upo tayari, tunaweza tukaongozana hata muda huu.
Yes, niko tayari. Make cha muhimu sana chokihitaji kwangu ni kupata suluhu ya ndoa yangu.
Mkuu, nimekuletea taarifa. Maandalizi yangu yako vizuri, maana binti yangu Nyamalwa amekubali kuolewa na yule kijana tuliokuwa tunataka kula nyama yake.
Safi kabisa. Hizo ndo taarifa nilikuwa nazihitaji kwa muda mrefu. Sasa hapo naomba ujitahidi kabla ya siku 7 swala liwe limekamilika. Sijui umenielewa hapo?
Nimekuelewa, nitajitahidi.
Sawa.
Sawa mkuu.
Hizi taarifa ndo nzuri. Kwa hiyo hapa umenikuta ndo niko namaliza hapa kuseti mipango yangu vizuri, na kuna wageni ambao nimewaalika watakuja siku ya tukio.
Ndio mkuu.
Tuje tujumulike tule nao nyama. Unajua nyama?
Najua mkuu.
Basi tutakuwa nao kwa hiyo siku, tutakula nyama watu kutoka sehemu mbalimbali.
Itakuwa vizuri sana mkuu.
Hiyo napendeza sana.
Kijana, shida zako nimeshazitambua. Hapo ulipo nahangaikia kurudisha ndoa yako. Ulikuwa unaomba nikusaidiaje?
Mimi ninachohitaji kutoka kwako ni kuhakikisha mke wangu ananisikiliza mimi kila ninachomwambia, na asisikilize neno lolote nje ya familia yangu. Hicho tu ndio ninachohitaji kutoka kwako mganga.
Kijana, tayari umeshachelewa, kwa sababu mzee ameshamwekea zindiko binti yake.
Mtaalamu, nakuamini sana kwenye kazi zako. Umeshafanya kazi nyingi sana na umenisaidia matatizo mengi sana. Vipi hili? Ina maana hakuna namna nyingine ya kumsaidia ndugu yangu?
oh yeah. Ah, oh, oh. Hii dunia imebadilika sana, hii dunia imebadilika sana. Watu Pekee mapenzi, kwa mapenzi hawana muda, mapenzi ya mikataba.
Shikamoo mama. Asante sana.
Mama, kama nilivyokuambia, leo tutakuwa na ugeni. Ugeni wenyewe ni huu hapa. Huyu anaitwa Masuke, ni mchumba wangu.
Hakuna njia nyingine.
Abeli.
Naam.
Mimi naona mambo yanazidi kuwa magumu sana upande wangu. Na kama ulisema kwamba hapa lazima nitafanikisha na imeshindikana. Sijui tunafanya nini rafiki yangu.
Hata mimi sielewi tufanye nini. Lakini usijali. Nitatafuta namna nyingine ya kufanya ili tuweze kulisolve jambo lako.
Mganga.
Naam.
Kwa heri.
Na hapa nimemleta kwako kumtambulisha.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama.
Karibu baba.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Haina shida.
Karibu sana baba.
Sawa.
Masuke.
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Huyu ndo mama yangu. Anaitwa Binyamalwa.
Namfahamu kwa sababu anaijaga mboga sana pale.
Oh.
Ni kweli baba.
Nyamala.
Be. Aya mama. Masuke.
Mama.
Jisikie upo nyumbani nakuja.
Mama, nimejua kunifurahisha mwanangu.
Mama, nilikuahidi jamani, siwezi kufelisha.
Umenifurahisha. No. Haya, sasa mwanangu, mshawishi. Yaani unatakiwa mshawishi aishi hapa.
Mama.
Alafu mtatumia kile chumba cha wageni mwanangu.
Mama,
kuishi hapa tena. Akiishi hapa mwanangu itakuwa ni vizuri.
Sawa, ngoja niongee naye.
Nakuaminia mwanangu. Wewe tulia.
Ndoa za mkataba zinakosesha furaha. Ndoa za mkataba hazinalipo familia.
Vipi? Pesa. Hela kwanza, hela kwanza. Umeshanigusa mara hizi. Tulia, tulia. Yaani uwe serious na hela, uwe serious na pesa. Umeshanigusa mara tatu, umenipiga busu. Sasa. Tulia. Nisikilize kwanza. Hapo wewe shida yako hujajua. Mimi napenda hela. Na ndio maana nilikukubalia kwa sababu ya pesa.
Ndoa za mkataba zinakosesha furaha. Ndoa za mkataba hazina ilipo familia.
Mzee, hivi kwa nini unalazimisha ugomvi kwenye amani? Hivi inawezekana vipi mke wangu unamwozesha kwa mwanaume mwingine pasipo talaka yoyote kutoka kwangu? Hicho kitu kina sense ya akilini kweli mzee? Sasa ndo nimeanza kuamini. Mimi wakati nakuwa zamani, babangu alikuwa anapenda sana kusema, wewe ni kijana mpumbavu sana. Sikujua kama vijana wapumbavu nao huzeeka.
Kumbe nimeamini hata wale vijana wapumbavu huzeeka.
Unanitusi sio?
Mimi sikutusi mzee. Ila kitu kinachonichanganya akilini ni kwamba umepata wapi ujasiri wewe wa kumtafutia mwanaume mwingine mke wangu pasipo talaka kutoka kwangu?
Ulinipa siku 365 sawa na mwaka mmoja. Mzee, niliamua kufanya hivyo kwa sababu mwanangu alipata mwanaume wa kumuoa.
Lakini mzee, hebu jaribu basi kurudi katika hali ya ubinadamu mzee. Wewe ni sawa na babangu mzazi, mimi ni mwanao tu. Zile zilikuwa ni hasira mzee. Huwezi ukaishi na hasira za kipindi hicho. Natambua kipindi hicho mzee, sikujua kama mke wangu alikuwa mjamzito, ila kwa sasa tayari tunaye mtoto. Unaposema kwamba umwozeshe kwa mwanaume mwingine, mimi nitamlea kwa mazingira gani huyo mtoto mzee? Na kuomba sana babangu, kama huyo mwanaume ameshakupatia pesa, mimi nitakurudishia pesa hizo ili umrudishie, na mimi nafunga mkataba wa kuishi na mke wangu milele. Tafadhali sana nakuomba mzee wangu.
Waswahili wanasema hasira za mkizi ni tijara kwa mvuvi. Ulisema mwanangu hazai. Au umesahau? Mimi na wewe tumemalizana.
Mzee wangu, hebu usifanye hivyo. Usiwe mwingi wa hasira baba. Mimi ni mwanao tu. Mtoto akiunyea mkono hupaswi kuukata. Unatakiwa usafishe mzee.
Toka nyumbani kwangu na uhakikishe binti yangu umemleta hapa. Toka nyumbani kwangu. Toka.
Ndoa, ndoa za mkataba zinakosesha furaha.
Babu kabisa.
Ndoa, ndoa za mkataba hazina ilipo familia.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Binyamalwa, siku zinazidi kwenda na sioni jitihada yoyote ile. Tunataka nyama yetu tuile.
Mkuu, utambulisho umeshafanyika. Maana kijana ameshaletwa nyumbani na nikatambulishwa kuwa ni mkulima wangu. Na mpaka sasa nimeshawapa chumba. Yupo pale nyumbani. Nasubiri tu akamilishe swala ulilosema la kushia damu.
Binyamalwa,
Ndio mkuu.
ni siku nyingi sana ambao tumekupa. Naona sasa unataka kucheza na akili yangu, lakini utapata adhabu kubwa sana.
Hapana mkuu. Naomba unipe nafasi. Bado naendelea na kazi yangu. Maana yule kijana tayari yupo kwenye himaya yangu.
Mkuu, naomba unipe muda nimfuatilie Binyamalwa kama anachokisema ni cha kweli. Maana siku nyingi sana zimepita, umempa siku 7, leo tena anataka umuongezee siku. Mkuu, nipe hiyo kazi mimi, nitamfuatilia huyu mzee.
Nilikuwa naombi kama ingekupendeza ukanipa hata siku 7 tena mbele.
Hapana.
Naomba mkuu, nipe hizo siku 7, nitakuwa nimekamilisha.
Mkuu, huyu Binyamalwa haitakiwi aongezewe siku, inatakiwa akamilishe. Hiyo nyama inatakiwa iletwe hapa tuile. Wakati sisi tunaita nyama zetu hapa, ulikuwa unakula tu unachekelea. We Binyamalwa, umepewa siku 7, bado tena unataka siku 7 zingine.
Wewe ulipewa miezi 3, nani aliyekuingilia?
Yale yalikuwa ni mapatano yangu mimi na mkuu. Halafu we Binyamalwa, usivuke mipaka yako. Tambua mimi ni nani na wewe ni nani.
Na nimesha kuona siku nyingi unapenda sana kunifuatilia. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Binyamalwa, usivuke mipaka yako. Tambua kwa mimi ni nani na wewe ni nani.
Hey! Sihitaji malumbano ya aina yoyote. Wewe umesema siku 7. Wewe ulipewa miezi 3. Ila lakini alitimiza ahadi yake. Lakini wewe mizunguko inataka kuwa mingi sana. Binyamalwa,
Mkuu.
umesema siku 7.
Siku 7 mkuu.
Sawa. Milembe, naomba umfuatilie Binyamalwa hatua hadi hatua, na uhakikishe taarifa zote utakazoniletea hapa ziwe za uhakika na za kweli pia.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu, nadhani unanijua. Nitafanya hivyo. Lazima nimfuatilie ule mzee. Binyamalwa anataka kutuchezea sisi, hatuoni kama wajinga. Nitafanya hivyo mkuu.
Fanya hivyo, kwa sababu huyu mama anataka kutuona kama vile wote ni watoto.
Ndio mkuu.
Nina moto na pia mimi ni moto, atanijua kama mimi nani.
Ndio.
Milembe, najua umenisikia na umenielewa. Inatakiwa ufanye kama nilivyokuambia. Haya.
Taratibu taratibu. Jikaze tufike hapo nje tu taxi. Jikaze jikaze. Taratibu taratibu taratibu. Usikae chini, usikae. Usikae. Usikae, jikaze. Jikaze basi. Twende. Twende usikae, usikae. Sikiza, kuna kuja taxi. Jikaze tufike hapo nje tuite taxi twende hospitali.
Uchungu limepoa.
Eh?
Uchungu umepoa.
Mke wangu. Mbona sikuelewi?
Uchungu umekata mume wangu. Sikii maumivu popote pale.
Yaani inakuwaje yani? Kwa sababu sijawahi kuona kitendo cha namna hii. Kwamba mtu anapatwa uchungu alafu baadaye unakata. Yaani unamaanisha kwamba siku hazijafika au?
Sio kwamba siku hazijafika.
Ila
Mimi mwenyewe sielewi. Maana tumbo limekuwa ghafla.
mke wangu sijali. Huenda labda ilikuwa tu ni changamoto ya tumbo tu kwa muda mfupi, lakini usina wasiwasi. Mimi na imani muda ukifika utakwenda kujifungua salama.
Hata hivyo mume wangu nina mawazo sana.
Ya nini tena?
Maana tumbo likia.
Hapo ushaanza kujitabiria mabaya hapo. Hebu achana nayo bwana. Kwanza hebu relax, unajua.
Oh yeah. Oh, oh. Oh yeah.
Nini sasa? Usinisogee, utakosana. Tutakosana nakwambia. Wewe vipi? Huko huko. Wewe, mimi sitokagi na watu weusi. Haki ya Mungu kabisa nakwambia, sitokagi na watu weusi. Tutakosana. Usiniguse wewe vipi? Wewe vipi? Nishakwambia utamanishi, huna lolote. Alafu mimi nisikilize. Nisikilize. Uelewi au unielewi? Nisikie. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi tumecheza mchezo tu ili umfurahishe mama yako. Na sio kufanya hivi unachokitaka. Si umenielewa?
Lakini hata mama,
Tulia wewe mshenzi, usiniguse kwanza nakudai 80,000 na hutaki kunilipa. Wewe una shida gani wewe?
lakini kuhusu pesa usijali, mimi nitakulipa pesa yote unayohitaji.
Mimi nakulipa Yaani tangia tumeanza mchezo hujanilipa hata 100, uje unilipe sasa hivi. Mwisho wa game. Wewe vipi? Wewe ni mshamba. Usiniguse. Usiniguse. Shenzi.
Kumbe huyu bibi anatufanyia masihara eh? Hiki ndicho kitu alichomwambia mwanae. Akija kula kilingeni anajitamba sana. Sasa ni zamu yangu kumuonyesha kwa mimi ndo Milembe.
Yaani hichi kitendo kimenikera sana. Lazima nikifikishe kwa mkuu. Kimenikera sana. Huyu jamaa hivi anashindwa kula mali hiyo? Na sisi tena tukaona nyama. Mbona anaichelewesha sana nyama yake? Wafanya ujinga gani huo? Hili lazima lifike kwa mkuu na Binyamalwa lazima atalipia.
Piga wewe. Shenzi kabisa. Wewe niache.
Mapenzi ya mkataba hayafai, hayafai. Yeah. Dunia imebadilika sana, watu warafiki mapenzi, kwa mapenzi hawana muda, mapenzi ya mikataba. Sijui kwa nini dunia imebadilika, yani siamini mambo yalivyoharibika, no hakuna.
Oh baba, karibu.
Asante.
Karibu mzee.
Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Habari za saizi?
Salama kwa shikamoo.
Shikamoo.
Marhaba mjambo.
Salama.
Za hapa.
Njema kabisa.
Salama.
Karibu.
Baba, habari za jioni.
Salama shikamoo.
Marhaba mjambo.
Sijambo, karibu.
Jambo toto.
Karibuni baba.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu.
Abe.
Ungeandalia wageni angalau hata vinywaji.
Sawa. Baba, ngoja niwaandalie vinywaji eh.
Mama, hatuhitaji kinywaji chochote tofauti na utambulisho niliyokuja nao.
Bwana shemeji.
Ndio.
Kama tulivyoongea, nadhani muda wa kukaa na dada yako umekwisha. Na nikaona ni vyema nimlete dada yako huyu hapa. Hivyo mambo mengine na mkataba ambao tumeandika vyote nimekuja navyo.
Bwana shemeji, unaposema kwamba mkataba wa kuishi na mdogo wangu umemalizika, na nikimtazama sasa hivi ni mjamzito, tena ni mimba kubwa ya kuelekea kujifungua. Je, kwa wakati huu ni nani ataendelea kuhudumia hii mimba mpaka pale atakapojifungua?
Bwana shemeji, wewe si ni kakake na mkataba wangu mimi umefika mwisho. Sina kingine cha kuzungumza. Huyu si mdogo wako, na kitu gani ambacho wewe ukielewi hapo? Mkataba wangu umefika mwisho. Maandishi tuliokuwa tumeandika yamefika mwisho. Na karatasi hii hapa nimekuja nayo nakupatia. Tumefika mwisho mimi na dada yako.
Sawa la. Mimi siko mbali sana na wewe bwana shemeji, lakini huwezi ukamwacha mtu kwenye hali hii.
Bwana shemeji, kuwa mwelewa.
Lakini mme wangu, msikilize kwanza kakaangu.
Lakini nini?
Usinitelekeze na ujauzito, kaka hawezi jamani. Msikilize mme wangu jamani.
Si kakako huyo hapa. Sio kwa kwenu. Usinisumbue. Pumbavu.
Kwa hiyo unamaanisha mimi ndio nikulelee mimba yako, si ndio?
Kwenda huko.
Baba, huyu ndio binti yangu.
Ndio mzee wangu.
Kuanzia sasa hivi ndio mkeo.
Oh wow. Nashukuru kwa kufahamu.
Bwana shemeji, ina maana ulimwacha dadangu huyu muwe mke wangu, si ndio?
Wewe bro, unanifahamu mimi wewe?
Nakuuliza, ulimwacha dadangu tuishi na mke wangu?
Sikia, wewe unajua nini? Unajua nini wewe?
Hapa ni nyumbani kwangu. Huwezi ukafanya kitu chochote hapa.
Mzee, umekuja kuniaibisha. Sikia. Mimi na maswala wewe. Tafadhali, naomba tuheshimiane bro. Naomba tuheshimiane bro.
Nitakufanya kitu kibaya.
Tuheshimiane.
Haya, sikilize.
Mzee, mbona unanivunjia heshima sana? Nyumbani kwangu unaletea mwanaume wa kuja kumchukua mke wangu.
Mimi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi na wewe tulimalizana. Na ulinipa mwaka mmoja.
Hata kama huwezi ukamleta nyumbani kwangu, hapa ni kwangu mzee. Nyumbani kwangu. Hiki kitu kina sasa kile kwa mzee.
Haipo mwanangu.
Abe baba.
Huyu ndio mmeo, unaweza kuongozana naye.
Aende wapi? Hutoki hapa.
Baba, ameshabadilika baba.
Sitaki kuona. Wapi? Unapeleka wapi? Wapi?
Bro,
Sikiliza. Wewe.
wewe tuheshimiane.
Tunataka kulivunjia heshima wewe. Mzee. Mbona unanivunjia heshima sana mzee wangu? Hiki kitu unachokifanya hapa. Online nakwambia hata Mwenyezi Mungu hawezi kupendezwa nacho. Kama tuna mtoto mdogo, mtoto mchanga sana huyu. Hii ni damu yako mzee.
Uweze ukafanya hivyo.
Wewe usinisumbue, nitaweza kukufanya mbaya.
Ule mkataba wa miaka 10 sikuona chochote, niliona ni bora uondoke, asa najilaumu, bora ningeweka subira, leo nisingejilaumu. Chuma nimebaki na mtoto, mama upo mbali naye, mapenzi ya mkataba hayafai, hayafai.
Wameanza kuniingilia kwenye mifugo yangu, kumbe hawanijui, wanacheza na moto. Mimi ni fire.
Mkuu, taifa kutoka kwa Binyamalwa. Yule mzee anatuchezea sisi. Yule kijana na yule binti hakuna lolote wanalofanya. Binyamalwa anatuona sisi ni wajinga sana.
Aha, kumbe Binyamalwa ananiona kama vile mimi chali cha mende. Sasa nasema hivi, nitamuonyesha.
Lakini mkuu, kuhusu Binyamalwa, wewe niachie tu mimi. Yule Binyamalwa haniwezi chochote.
Binti yangu, utaweza.
Ndio.
Wewe bado kuna vitu ambavyo bado sijakupa. Kwa hiyo najua unatamani sana kukutana naye, lakini niachie mimi hiyo kazi, nitamalizana naye.
Lakini mkuu, ungeniachia hata dakika 5 nikamuonesha yule Binyamalwa. Kwa nini atuchelewesha sisi nyama?
Najua unatamani sana Milembe, najua, niachie hiyo kazi.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Umenielewa?
Ndio mkuu.
Waweza kwenda.
Hautaki kuja chuo wapi?
Mume wangu,
Na mke wangu.
nimeleta gauni hili na pazia, yaani vimechafuka. Cheki vilivyochafuka.
Hivi mke wangu, nitafua hizi nguo mpaka lini? Miaka 5 sasa. Nafua nguo zako, nafua nguo zangu, nafua nguo zako, nafua nguo zangu. Nakosa hata muda wa kwenda kazini. Hivi haunihurumii? Haya, kama niyo mimba, mimba gani ya miaka 5?
Kwani mimi mume wangu napenda kukaa kwenye hii hali? Unapokuwa unanilalamikia hivyo kweli? Mimi mwenyewe sipendi kukaa kwenye hii hali, ila nitafanyeje?
Sio kwamba mimi labda nakusimanga au labda vipi. Sawa? Mimi mwenyewe nachoka. Mimba ya miaka 5 haizaliwi. Ni mimba gani hiyo? Eh? Au labda kuna matatizo kwenye familia yenu labda sasa nijue.
Mume wangu, wewe ni mwanaume. Fanya juhudi nyingine. Tafuta njia nyingine mbadala mume wangu. Sio kubaki unanilalamikia.
Sasa nisikilize kwa makini, sawa? Nisikilize kwa makini. Mimi ninachokifanya hapa na kuchukua na kurudisha kwenu. Sawa? Utakapojifungua ndio urudi hapa. Tofauti na hapo, mimi na wewe basi na mango yako fua mwenyewe.
Mjomba, karibu mjomba.
Asante.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Nyakilo,
Ndio mjomba.
ina maana ulienda shule
Ndio nilienda.
na mtoto?
Nilienda naye lakini mwalimu amenigombeza sana. Akaniambia nisirudie tena kwenda na mtoto shule.
Na si sawa kabisa mwanafunzi kwenda na mtoto shuleni, na ndio maana mimi sikutaka siku ya leo uende,
Lakini ilinibidi niende kwa maana leo ilikuwa ni siku ya mitihani.
lakini sio kosa lako, hilo ni kosa langu mimi.
Mjomba, mimi nilikuwa naona tu uzidi kupambana na swala la kumrudisha mjomba. Kwa maana sasa ni zaidi ya wafanyakazi watatu waliowahi kuja humu ndani. Lakini yote mtoto hajafikiana nao kabisa. So mimi nilikuwa naona tu uzidi kupambana.
Ni kweli kabisa, lakini napambana sana kumrudisha mamjomba wako hapa nyumbani, ila kadri siku inavyozidi kwenda mbele nakutana mtihani migumu sana ya kumrudisha mamjomba wako, ila nakuahidi nitafanya kila kinachowezekana ili arudi hapa nyumbani, nisije nikakatisha masomo yako.
Sawa mjomba, mimi nakuamini wewe tu.
Sawa, mtoto yuko wapi?
Yupo amelala.
Sawa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za huko?
Salama tu za hapa nyumbani mama.
Nzuri, karibu tupo.
Asante. Uwezo wako mama umenifikia nilipo.
Sawa sawa.
Mimi ni mkulima wa mzee Mpanga.
Sawa sawa. Mzee Mpanga ninayemfahamu mimi, yule mzee ni mchawi sana.
Mchawi?
Sana na ni kiboko sana. Hata wengine nao wanamfahamu, ni mzee mchawi sana, mzee matata sana.
Mama, mbona kama unanitisha hivi?
Hapana, ni mchawi sana yule mzee. Ulikuwa tuachane na hayo. Ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Mimi nilichokuwa nakihitaji mama kutoka kwako, unisaidie kurudisha ndoa yangu.
Sawa sawa.
Mimi nimeoa binti wa yule mzee.
Sawa sawa.
Sasa yule mzee ilifikia tu akaja tena akamuozesha mke wangu kwa mwanaume mwingine. Aliniachia mtoto mdogo, nahangaika sana kumhudumia yule mtoto. Kwa hiyo nahitaji kama inawezekana mama unisaidie kurudisha ndoa yangu.
Lakini mwanangu, unahitaji sawa kurudisha ndoa yako, ila huyu mzee inavyoonekana amemfunga sana mtoto wake. Amemfunga sana mwanaye. Labda nikuonyeshe, naomba uangalie hapa uone jinsi alivyo. Shika hivi. Shika na hiki. Angalia hapa alivyomfunga mtoto wake. Umeona? Kamfunga mtoto wake. Hii ndoa itakuwa ya kuhangaika sana. Umeona alivyomfunga mwanaye? Amemfunga sana. Kwa hiyo hii ndoa itakuwa ya misukosuko na kuhangaika kwa jinsi alivyomfunga mtoto wake huyu mzee
Hivi kumbe huyu mzee ni mchawi eh?
sana. Na amemfunga sana binti yake. Ina maana ndoa yako itakuwa ya kuhangaika. Itakuwa ya misukosuko muda wote.
Na huyu mama mwenye mimba ni mke wa rafiki yangu huyu nayemuona huyu.
Ni mke wa rafiki yake ndio.
Oh yeah.
Masuke. Yaani unasha shamba, hii bustani nzuri. Unakwenda kushikashika hilo nyasha.
Usiamalize sasa nikwambie ponda ponda. Huyu ndio yule mdada tuliozungumza nikakwambia huyu ana maokoto, ana pesa. Kwani hizo hela anazokupa kila siku si ndio zinatoka kwa huyu? Huyu ni shemeji yako. Tena kutambulisha karibia. Msalimie, msalimie kidogo. Msalimie.
Shem, mambo.
Usiniangushe.
Ma.
Ujambo.
Sasa umesikia? Nisikilize kwanza mimi, nisikilize mimi. Wewe fanya hivi, nenda nyumbani, alafu mimi tunakuja kuzungumza.
We Masuke. Mimi nataka kusuka huku kusi. Nataka nimsuke huyu mweshe na magari ya kusuka na mimi.
Sasa hapo ndo unapokosea, ndio maana wewe nizungumze naye. Huyu ni rafiki yangu.
Usijali, usijali. Shem, samahani, naomba umsubiri kidogo hapo, anakuja.
Wewe dada kaa kimya. Ndio mwana mdele huyu mweusi. Wewe hujui kuchagua eh? Kazi imeisha. Nakuuliza kazi imeisha?
Wewe hujaelewa, huyu simuoi kweli kweli. Huyu namuoa kimchongo, nielewe. Kwani mimi naweza nikachukua tipo tipo? Chaka chaka hiyo naweza nikachukua ndugu yangu. Nisikie tu karibu. Usiatoe.
Sawa nimekuelewa. Mshikishike Masuke hapa. Huyu dada huyu. Nyasha nao. Lakini shida yake ni mweusi.
Ndio maana nakwambia ni mchongo tu. Yaani hapa ni pesa tu. Tukishamaliza tunamalizana naye.
Sawa. Usimalize vyote.
Msifie, msifie ili tupate hela, msifie. Msifie.
Pumbavu. Oh, wewe dada wewe. Wewe unafanana Blandina. Mke wa Michael Jackson.
Safi.
Asante.
Wewe dada wewe. Unafanana mke wangu aliye marehemu.
Takuharibu sasa marehemu.
Sio marehemu, si maishi marehemu vile. Yaani msiku imarusi.
Mzoee. Ndio alivyo huyu ndugu yangu rafiki yangu.
Kwa hiyo
Sawa.
mimi nafika huku kwenda kuponda ponda kwanza.
Msikia, sikia, sikia sasa nikwambie kitu kimoja sawa. Hauna hapo 10,000 tumzime.
Sawa, tamtumia.
Sawa. Atakutumia 10,000.
Upashe namba yangu au.
Tampa. Mimi sinayo.
Kwa hiyo ufike vizuri.
Nakukuta nyumbani. Sawa, haina noma.
Poa basi Shem, kuwa na amani eti.
Hapo. Kwa hiyo uje.
Fanya hivi. Wewe nenda nyumbani sawa. Afu zeni tutakucheki. Ila usisahau hela yangu.
Sawa, usijali.
30,000. Tuko kwenye mchezo tu.
Sawa.
Kijana wasema sasa. Wewe wote nakuja kwa kwangu. Leo hela. Leo mimi na hela wewe tupatie vitu. Acha. Oh, mama Jane, leta vitu, leta vitu mwanae. Leta vitu.
Msogelee, unamsogelea na wewe.
Pariva, mbona leo umekuwa mnyonge sana, una mawazo, shida nini?
Nimemkumbuka sana mwanangu.
Mwanako? Pariva, nikwambie kitu kimoja. Habari ya mwanao hebu sahau kabisa. Kwa maana iko hivi, hata mimi pia ninahisi na ninadhani nina mtoto, japo sijui yuko wapi au yuko hai ama hayuko hai. Hivyo basi nikuombe, achana na habari ya mtoto.
Unasemaje wewe? Yaani habari za mtoto wangu msizilete hapa.
Wakati unanichukua ukujua kama nina mtoto? Ukujua hilo? Na kwa nini umeniuliza? Kama unahisi kwamba hivi labda mimi kukusemesha hapo unahisi kama vile labda nimekuvunjia heshima. Kwa nini umeniuliza?
Nimekuuliza kwa sababu uko ndani ya himaya yangu.
Sawa hilo. Mimi kule naenda kumwangalia mwanangu na mume wangu. Nimeshakumbuka sana. Kwa hivyo basi, kaa ukijua hilo mimi nahitaji kuondoka.
Pariva, kitu ambacho kijui. Wewe hapa umefika na huwezi kutoka. Wewe ni wa hapa na utaendelea kuwa wa hapa. Habari ya mwanao na mme wako ni huko.
Sitaki kusikia hilo. Hayo ni mapenzi yako mwenyewe. Mimi ninachohitaji, nahitaji kurudi kwa mume wangu tu nikamwangalie mwanangu. Nimemkumbuka sana. Umeelewa? Kwanza mimi umenioa, mimi sijakutaka. Umenilazimisha tu. We na baba mnajileta lete tu mnanivuta kwa nguvu. Mapenzi gani ya hivyo? Ha?
Pariva, kitu ambacho kijui kwa habari ya ndoa hii ya mkataba. Hii ndoa ya mkataba haina upendo kama unaofikiria wewe. Mwanzoni utaichukia ila mwishoni utaipenda. Kwa hiyo nataka nirudie tena. Kwa habari ya hiyo familia uliyokuwa nayo, kwa habari ya huyo mtoto wako, acha kabisa kufikiria na kuwaza kwenye akili yako. Subiri nikwambie kitu kingine ambacho wewe ukijui. Ndoa ya mkataba haina upendo. Aliyekuambia ndoa ya mkataba ina upendo ni nani? Hebu tumia akili wewe.
Sasa sikiliza nikwambie. Ndoa ya mkataba ina upendo. Kwa sababu mimi tayari nimevumiliwa miaka 10 bila kuzaa. Lakini baada ya kuzaa mume wangu akaanza kunipenda. Upendo karudi kwangu. Alafu sasa hivi unaanza kuniambia kwamba eti ndoa ya mkataba inampenda nani? Kwani mkataba ndio nini? Tunapofanya kwenye mkataba na hapo hapo tena upendo unaanzia hapo. Tayari alikuwa ameshajirekebisha, alikuwa ananipenda.
Oh.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kwanza nakushangaa. Ulivyokuja nikutafuta pale nyumbani kwa na baba. Hivi ulikuwa umemuoa baba ulikuwa unanioa mimi?
We mwanamke, kumbe ni mpuzi eh? Unataka unipande kichwani, si ndio? Maneno gani unaongea hayo? Hebu kiadabishe kinywa chako hicho. Ah. Sikia nikwambie, mimi ndio mume wako na hapa ndiko kwako. Usiniletee habari za nyumbani kwako. Puzi wewe.
Hii si haki bwana. Hata
Hello.
Hello.
Chuma, mambo vipi?
Salama kaka, kwema?
Wapi sasa hivi?
Nipo tu nyumbani hapa nimepoa.
Ah, tunaweza tukazungumza.
Hakuna tatizo, tunaweza tukazungumza tu.
Da, kaka. Na changamoto kubwa kwenye familia yangu na hata sijui naisolve vipi changamoto. Ni mwaka wa 5 sasa. Shemeji yako ana ujauzito na bado hajajifungua. Anakuwa anasikia uchungu tu, baadaye unakata. Hata sielewi shida ni nini.
Usinitanie kaka. Shemeji yangu huyu nimjua mimi.
Ndiyo kaka. Yaani mpaka imefikia stage nimeshachoka. Mimba ya miaka 5 na haizaliwi kweli?
Sasa inawezekanaje muda wote huo na ujauzito usizaliwe? Lakini hakuna shida. Kikubwa tu usipaniki, unatakiwa angalie muda tukutane ili tuone tunafanyeje hili swala. Mimi nakuahidi nitakuwa bega kwa bega nawe. Kama uliweza kunisaidia mambo yangu, siwezi kukuacha hata wewe.
Ah. Sawa. Mimi nimekuelewa.
Yaani mama, nimechoka.
Hivi wewe mtoto, una shida gani humo ndani?
Kwa nini mama?
Sioni dalili zozote.
Mbona mimi na mkulima tuko sawa tu humu ndani?
Mko sawa kivipi? Sioni ukila maembe machanga. Sioni ukisema kwamba mama, harufu ya dagaa inanishinda, mama, vitunguu vinanishinda. Hakuna mwanangu, miezi yote hiyo.
Lakini mama, vuta subira.
Nivute subira mpaka lini? Ninachokitaka mimi hapa, subira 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 mpaka lini? Nataka mjukuu hapa.
Unajua mamangu nakushangaa.
Unanishangaa nini?
Kwani mimi ni Mungu?
Wewe sio Mungu, lakini na imani Mungu amekupa kizazi mwanangu. Na ndio maana nasema hivi, nataka mjukuu. Nataka kuitwa bibi mimi.
Aya, sawa. Taongea na mkulima.
Na uzungumze naye, mwambie mimi nataka mjukuu. Huyu mtoto angejua ninachokitaka asingekuwa anafanya hivi. Mimi ninachotaka mjukuu hapa, afu vile vile nataka nyama. Nipeleke sadaka.
Paliva. Paliva.
Wewe mimi sitaki usumbufu, sawa?
Hii kitu imeanza lini? Na hujui kama mimi ni mume wako?
Mume wangu? Mume wangu ni yule niliyemwacha kule na mwanangu. Na wewe?
Jamani. Sikiliza mpenzi. Paliva. Kumbuka tumeingia katika ndoa ya mkataba na pesa tayari imeshalipa. Usinifanyie mwenzio hivyo. Paliva. Paliva, mbona ni haki yangu ya msingi?
Jamani, bonge vipi? Hujui kama mimi na mume kule kijijini eh? Hujui? Mume wangu ni yule mwenye mtoto wangu, sawa?
Mme kitu gani hapo huko kwenye himaya yangu Paliva? Hebu achana na mawazo ya kule Paliva. Nipe angalau kidogo tu. Paliva. Paliva.
I say, wewe mfu. Lala peke yako sasa.
Paliva. Kumbe uko umeshajipanga. Na godoro umeweka hapo Paliva. Paliva, mbona unaumiza moyo wangu? Niko tayari kuongeza hata kiasi kingine cha fedha. Paliva. Kumbuka ndoa ni patano la watu wawili na mimi nimepatana katika mkataba
Umepatana na nani? Umepatana na nani?
na mzazi wako ambaye ni baba yako Paliva.
Haya, kamuoe baba yangu sasa, sio mimi.
Paliva. Ninakupenda Paliva. Nipe haki yangu ya ndoa. Paliva. Bora nifanyie hivyo lakini.
Hii dunia imebadilika sana, watu warafiki mapenzi, kwa mapenzi hawana muda, mapenzi ya mikataba. Sijui kwa nini dunia imebadilika,
Paliva. Hivi ni kweli? Paliva.
Hivi wewe hausikii eti?
Basi nisamee mimi kama nina.
Nimeshakwambia hivi, nimekumbuka kwenda kumwangalia mwanangu. Sasa sitaki kusumbuliwa saa hivi, niache mimi nilale.
Basi kesho asubuhi tutaenda, njoo basi tulale. Paliva. Paliva. Mbona unaunyong'onyesha moyo wangu? Mbona unaniumiza Paliva? Mbona unanipa kujutia Paliva?
Jamani, umesetiwa? Umesetiwa?
yani siamini mambo yalivyoharibika. Ndoa hakuna, tunaoana kwa muda, taswira ya ndoa yapotea, upendo kwa watoto unapotea. Baba yu
Halo, habari za muda huu? Chuma, nakuomba nyumbani mara moja. Sawa.
Baita,
Simu yako imekuwa ya ghafla sana kwangu. Vipi, kuna tatizo lolote?
Ndiyo, kuna tatizo. Bosi kanipatia barua ya wewe kuacha kazi.
Kuacha kazi?
Ndiyo.
Kivipi?
Kasema kwamba mpaka pale utakapomaliza matatizo yako ndio utakaporudi kazini.
Baita, ina maana kweli umeshindwa hata kunitetea kwa bosi ndugu yangu? Unatambua kabisa changamoto unazopitia kwenye familia yangu, na wewe ndio mtu wa karibu anayekupatia kila taarifa ya changamoto unayopitia. Hata kuzungumza tu na bosi kweli umeshindwa, rafiki yangu.
Nimejitahidi sana, nimejitahidi sana Chuma, lakini bosi kakataa.
Sijui kwa nini dunia imebadilika. Kazi yangu ya bustani utanipendaje we mtoto wa mjini?
Kamata na kupura na kuweka kwenye mswaga. Huyu mimi pona mimi
Mwana wa mbele fuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Mwana wa mbele fuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Mwana wa mbele fuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Mwana wa mbele fuma yaye, mwana wa mbele fu.
Zari weka hela. Pumbavu. Wewe. Wala. Wewe mimi yote furahi kwa pona pona na picha. Wacha wewe. Wewe. Unataka kuiangusha? Ujue mimi nani? Utakupa shilingi elfu ukafie mbali. Azizi vipi wewe? Pumbavu.
Fuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Mwana wa mbele fuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Nikiweka nafasi unayotaka namnyumbuisha, namnyumbuisha. Pumbavu sana. Pona pona mimi wewe. Kijiji kizima mimi tajiri. Pumbavu. Oh.
Mwana wa mbele fuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Eh.
Fumokolela.
Eh.
Kijiji kizima. Alafu huyu mwenyekiti huyu nitamuisha dagaa kila siku. Alafu na huyu kijana mpumbavu aliyokaa nyumbani kwangu nishamuweka kwenye mswaga sicho.
Jamani, leo ni siku yetu ya furaha.
Ndio mkuu. Ndio, ndio.
Unajua hii furaha ni kwa sababu gani?
Ndio mkuu.
Ni ya hii nyama ambayo tunaenda kuipokea muda si mrefu.
Ndio ndio
Kwa sababu ya hii nyama ambayo tunaenda kuipata.
Mkuu, kwenye nyama tena. Yaani mkuu una baya. Mkuu una baya. Mkuu una baya.
Safi kabisa.
Wakati wa nyama mkuu tunakuaga bega kwa bega.
Na hii nyama yenyewe ni huyu kijana Masuke.
Ndio. Ndio mkuu.
Mfuate mara moja huyo.
Shenzi sana.
Zinaharibu maadili, ndoa za mkataba zinaharibu jamii, ndoa za mkataba zinakosesha furaha, ndoa za mkataba zinaharibu familia.